CHECHE. CHECHE CHECHE.
Kilebesanga Tanga ngoko asonyi moto.
Vipi ndugu yangu? Mbona kimbia kama hiyo? Au umekutana na ngengeba tayari ameshageuka kuwa chui?
Yaani wacha tu chali yangu ese. Chakula na ngengeba. Wala ngengeba jakabadilika kwa chui au sio? Ila kilichonitokea huko mwanangu. Yaani chali yangu wewe ukaamini ningekuelezea ujue.
Wewe niambie, punguza jazba kwanza.
Sikia. Nimetoka zangu hapa. Nimeingia wapi? Kwa Nzendembo au sio? Hiyo nafika pale tu na ngingi mwanangu. Oa. Nakuta mtoto wa Nzendembo mwanangu tunafika mwaka juzi mwanangu wewe kamini kasimama pale mwanangu. Oa.
Mwana Nzendembo?
Unashangaa nini sasa?
Asoma na Nzendembo nakutana naye vipi wakati sisi tushaanzika kipindi kile?
Sasa wewe unashindwa kuelewa kitu gani tena? Na wewe mtoto wa Nzendembo kutana naye. Yaani ilikuwa hivyo sio? Mimi natoka zangu huku kuna issue nilikuwa naifuatilia. Nilikuwa namfuata Nzendembo au sio? Kafuatilia A to Z au sio? Anapotia mguu anaponyanyua mimi naika mimi. Nafika pale sasa. Yaani naenda pale ile nataka nikachu.
Huyu ndugu yangu au ameshaanza kuchanganyikiwa? Mara akasema kutana mtoto Nzendembo, mara anakimbia. Shaanza kuchanganyikiwa.
Muda umefika sasa wa kuwashikisha adabu na kuwafundisha tabia nzuri na kuwaonesha kuwa mimi Ndembo ni nani. Maana vijana wanaanza kuleta dharau. Mkunga lazima afanye kazi yangu, atake astaki.
Ni kazi gani hiyo? Kwa hataki kuifanya mkunga, nikamalizane naye mimi baba.
We Kenge, nimekuita hapa, hebu nenda ndani.
Sawa baba Kenge.
Maana bila ya kufanya kazi yangu nitakuja kuumbuka na hawa vijana, kwani hawa vijana wamepania sana. Nisipokuwa na jicho la pili Hawa vijana wataniumbua. Suba, vipi kuhusu mpango kazi wangu? Umeshapatia majibu?
Ndio, nishakupatia majibu.
Safi sana. Natumaini yatakuwa majibu sahihi na majibu mazuri.
Ndembo, nishaujua mpango wenu mnaofanya nyinyi na Njenga. Yaani mnafanya mpango ili kusudi mimi nionekane mbaya hapa kijijini. Hivi kwa nini?
Suba, mpango gani mnaofanya mimi na Njenga?
Unajifanya hujui, si ndio?
Muda sasa umekwisha wa kutembelezana. Hii ndio ilikuwa nafasi yake ya mwisho. Midamu ameichezea na ameonyesha tena kiburi. Basi ngoja nimuoneshe kwamba watu kwa nini hawapendi kukaa juu ya dungu.
Kumbe yule mtoto amemchukua Njenga na Ndembo, na lengo lao kubwa ni kuniharibia mimi ili nionekane mbaya hapa kijijini.
Suba, sio wewe wala sio shangazi. Kati yenu hakuna hata mmoja anayehusika. Kuna mtu anacheza game zenu kwa nyakati tofauti tofauti. Anacheza game zako, anacheza game za shangazi, na anacheza game za kila mwanakijiji wa hapa kijijini. Tusipokuwa makini, tutauana wenyewe kwa wenyewe.
Sawa, nimekuelewa, lakini nilikuwa naomba unilindie sana usalama wangu, kwa sababu ukiangalia hapa kijijini maadui wengi sana, na wanakijiji wote wamenichukia. Wanathibitisha kabisa eti kwamba mimi nimemchukua yule mtoto. Naomba unisaidie sana kwa hilo.
Ni kweli kuhusu hilo, ondoa shaka. Tambua kwamba usalama wako hapa kijijini ni muhimu sana. Hivyo basi, wanakijiji ni waelewa sana. Hakuna litakalo kukuta baya la aina yoyote kama mimi nitakuwepo katika hiki kijiji.
Nitashukuru sana kama utanisaidia, maana najikuta sina amani kabisa. Muda wote nafikiria tu, sina raha. Ukinisaidia nitashukuru sana.
Nikiendelea kulifanyia utafiti hili swala ili nimbaini huo mbaya ni nani.
Asante sana.
Sawa, nilikuja tu kwa ajili ya hilo, maana wako nyumbani pale kwa shangazi, shangazi nao ulimweka katika mashaka sana, na ndio maana nilikuja kujua kuna tofauti gani kati yenu, ila hadi sasa nishajua nini kinachoendelea.
Kuwa na amani, kuwa na maisha mema. Nipo katika mchakato wa kulimaliza hili jambo.
Mwanamke. Kamtoe mtoto ndani.
Mbona sikuelewi?
Unielewi vipi? Nishakwambia kamtoe mtoto ndani.
Wewe mzee, acha kushangae. Kantoe mtoto ndani, wewe mwanga nini?
Unaelewa? Nishakwambia kamtoe mtoto ndani.
Mwenyekiti, nimekwambia sina mtoto ndani.
Habari zako zote tunazo, kwamba mtoto amelia ndani kwako, tunakuomba katutolee mtoto.
Mimi sina mtoto ndani.
Hebu kamtoe ndani.
Ngoja sasa nikamwangalia mimi tukimwona tukiona cha moto. Ngoja sasa.
Vipi? Mbona hujatoka na mtoto?
Hii ngumu, nenda mwenyewe tu, nenda.
Imekuwaje?
Ah, wewe nenda, mimi siendi. Wewe nenda tukanichukue mwenyewe.
Kwani masiara imekuwaje?
Ah, mwenyekiti, mimi siendi, wewe nenda mwenyewe.
Mama, mbona wale wameingia ndani afu moja kwa moja wametoka na wanakimbia? Shida nini kwani?
Wapuuzi wale, achana nao.
Ah, sawa basi nipo ndani hapo naenda kulala.
CHECHE, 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 CHECHE. Tamaa ya nguvu za kichawi imeleta taharuki kubwa kijijini. Watu hawawezi kutembea kwa amani. Watu hawawezi kufanya shughuli zao za kila siku kwa kuhofia uhai wao. Kijiji kimejaa hofu na hekaheka. Kila kona kuna simanzi. Kila nyumba imefunikwa na huzuni. Kimya kizito kimetanda kana kwamba matumaini yote yametoweka. CHECHE inawaka.